Na polisi kwamba tuondoke, gari yetu ya matangazo na vijana tuliowaacha nyuma watakuwa salama, gari italindwa na polisi. Tumeondoka huku nyuma, watu wetu wameshambuliwa, vijana wetu wamepigwa, wameumizwa, hawajalindwa na polisi hata kidogo, kama ambavyo polisi hawakulinda msafara, mkutano wetu. Wakati tunafanya mkutano, vijana wa CCM walikuwa wanapiga kelele kwenye mkutano wa kwetu. Kanuni za maadili zinakataza, sheria inakataza chama kingine kupeleka wahuni kwenda kufanya fujo kwenye mkutano wa mgombea au chama kingine. Sasa kwa sababu vijana wetu ukiondoka wanapigwa hapa hapa, hapa hapa mpaka hapo gari yetu ya matangazo itakapoletwa hapa na vijana wetu watakapokuja hapa, tutaondoka pamoja. Na hii barabara, mnanisikia nyie madereva? Na hii barabara tunafunga, unanisikia? Unanisikia? Hiyo gari yako weka across, gari zote funga barabara hii, hakuna kwenda huko, hakuna kwenda huko, sawa sawa, mpaka gari yetu itoke hapa. Hapa hapa. Tunalala hapa hapa na rais wetu. Hapa hapa. Hapa hapa.
Ni uchaguzi muhimu kwa sababu mwezi huu tarehe 28 tunaiondoa CCM madarakani. Na tunaiondoa CCM madarakani ili tujenge nchi itakayojali uhuru wetu sisi wananchi, ili tujenge nchi itakayojali haki za wananchi, ili tujenge nchi itakayojali maendeleo ya wananchi. Kwa miaka mitano tumetawaliwa kwa namna ambayo hatujawahi kutawaliwa namna hii katika miaka yetu yote ya uhuru. Mimi nimetembea nchi hii katika hii miezi miwili, nimetembea kila mahali nchi hii, ni kilio kitupu, ni msiba kila mahali. Jana nilikuwa Chato kwa rais. Jana nilikuwa Chato kwa rais. Kuna mahali panaitwa Mganza, ni karibu na Chato. Siku tatu zilizopita wamezika wavuvi 9 waliouawa na TANAPA kwa sababu wamekutwa wakivua samaki ziwani. Na hadi hiyo juzi, ukiongeza hao 9 wa juzi, tuna orodha ya Watu 62 wavuvi ambao wameuawa Chato peke yake.
62 wilaya Chato peke yake, wavuvi ambao wameuawa na TANAPA na kutupwa majini kwa kosa la kukutwa wakivua samaki katika maeneo ya hifadhi ya kisiwa cha Rubondo. Sasa mie ni mwanasheria, mnafahamu, na mimi sijawahi kuona sheria ya nchi yoyote inayosema kosa la kuvua samaki adhabu yake ni kifo. Lakini Mwambao